Kinachonifurahisha ni kitu kimoya, Yesu anajali. Ekinsanyusa kiri kimu, Yesu Mulokozi afaayo. Afa ku bulamu bwange, afa ku baana bange, afa ku kubeera kwange, afa ku maali zange, afa ku byonna bye ndina. Kitegeeza nina essanyu lwakubanga Mukama Katonda afaayo. Afaayo, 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 afaayo. Ananijali, anakujali, anatujali, anawajali na anamujali. Ingekuwa mtu mmoja angenisikia angepiga makofi kwa sababu Yesu mulamu afaayo. Haleluya. Sijabeera mwanvu leero.
Sitakuwa mrefu leo.
Owooluganda nkwegayiridde leero.
Ndugu yangu, mimi nakwambia sitakuwa mrefu sana.
Sijabeera mwangu. Naye njasala katinitini kulaga ekintu kimu.
Ningeomba tu kidogo nikwambie kitu moja.
Enjiri ya leero ejabeera kusaba, ejabeera prayer, ejabeera prayer, eja kwelekera omwaka gwonna, omwaka gwonna, omwaka gwonna.
Neno ya leo itakuwa juu ya kuomba. Itakuwa maombi. Itakuwa maombi. Itakufuatilia mwaka mzima. Mwaka mzima. Mwaka mzima.
From today up to the end of this year, I'm going to pray for you.
Kuanzia leo mpaka mwisho wa hii mwaka. Ndakuombea kuanzia leo mpaka mwisho ya mahubiri yangu.
From now up to end of my preaching, I'm going to pray for you.
Ndaenda kukuombea.
Only it will be prayer, but I will use the word of the Lord, because the word of the Lord is our power.
Itakuwa tu maombi. Lakini natumikisha neno la Mungu kwa sababu maneno ya Mungu ni nguvu yetu.
The word of the Lord is our knowledge.
Maneno ya Mungu ni akili yetu.
The word of the Lord is our light.
Maneno ya Mungu ni nuru yetu.
Hallelujah.
Amena.
Katonda afaayo.
Mungu anatujali.
Bw'olaba omwaka mulamba, wabadde olowooza nga tojja maliriza omwaka, wabadde olowooza tojja tambula mu mwaka guno, wabadde olowooza ojafa, wabadde olowooza bizinesi yo ojja luzinga bizinesi, naye Katonda afaayo.
Unaona mwaka mzima ulikuwa unadhania hautamaliza mwaka. Ulikuwa unadhania hautatembea mwaka. Ulikuwa unadhania utakufa. Ulikuwa unadhania business utaipoteza. Lakini Mungu anakujali.
Abadde akukulembera buli ssaawa, abadde akukulembera buli dakiika, abadde akukulembera buli mwezi.
Anakutangulia kila wakati. Kila dakika anakutangulia. Kila mwezi anakutangulia.
From January up to December, from December up to now, we are 12.
Kuanzia Janvier mpaka Desembre. Desembre mpaka leo. Leo 12.
Hallelujah.
Amen.
Today
Leo
is which date?
ni siku, ni date gani?
Someone can tell me.
Mtu mmoja anaweza tuambia
Lunaku lw'omwezi 12.
leo ni siku ya 12 ya mwezi.
Nnaku 12 z'omwezi.
Leo ni siku 12 ya mwezi.
Tutandise January.
Tushaanza janvier.
Babadde bagamba tojja beera mulamu.
Balikuwa nasema hautakuwa hai.
Babadde bagamba ojafa.
Balikuwa nasema utakufa.
Nga tonamaliriza January, nga tonamaliriza December, nga tonamaliriza Feb.
Na uyamaliza janvier. Na uyamaliza Desembre. Na uyamaliza février.
Babadde bagamba ojafa, ojaluzinga, abaana bajafa.
Balikuwa nasema utakufa. Utapoteza. Watu watakufa.
Naye bwewazuukuka, walaba omukono gwa Katonda, wawulidde ka favor, wawulidde ka pressure, naye Mukama nakugamba zuukuka, kuteesemu amaanyi, tambula, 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 kuwadde amaanyi leero, kuwadde amaanyi enkya, kuwadde amaanyi.
Lakini ulilamuka. Ukaona mkono ya Mungu. Ukasikia katasio. Lakini Mungu akakwambia lamuka. Nikutia nguvu, tembea, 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 tembea. Ninakupatia nguvu leo, ninakupatia nguvu kesho, ninakupatia nguvu.
Teweraliikirira mwana wange, teweraliikirira, nze Katonda wo, nfaayo, nfaayo, nze nakulokola, nze nakutonda.
Usihangaike mtoto wangu, usijali. Mimi ndio Mungu wako. Mimi nakujali, mimi nakujali, nitakuokoa. Mimi nilikuumbaka.
Haleluya.
Amena.
Sooka osaba ekitabo
Tufungule Biblia zetu tusome Isaya.
kya Isaya, Isaya sura 43.
Isaya sura ya 43.
Onsonyiwa owooluganda, tujabulire mu Luganda leero.
Unisamee leo tutazungumza mkiganda.
Etageti gyaffe ogimanyi.
Target yetu tunaijua.
Haleluya.
Amen.
Isaiah chapter 4, 43
Isaya 43
and the first verse.
na verse yake ya kwanza.
Owoluswayiri atandike, nange nja mugoberera mpola mpola mu Luganda,
Wa Kiswahili atangulie na mimi ndawafuatilia polepole mkiganda.
okubanga etageti yaffe mu mwaka guno balina okuyingira.
Juu target yetu mwaka hii ni lazima waingie.
Amen.
Isaya 43 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lakini sasa
Naye kaakano
Bwana aliyeku
bw'atyo bw'ayogera Mukama eyakutonda, gwe Yakobo,
e Yakobo, Yeye aliyekuumba,
Era eyakubumba, gwe Isirayiri, nti totya, kubanga nakununula, nakuyita erinnya lyo, oli wange.
ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Amina.
Ddamu, oli wange,
Oli wange.
Uko wangu,
oli wange.
uko wangu.
Aha. Eyokubiri,
Upitapo katika maji mengi,
bw'onaayitanga omu mazzi
nitakuwa pamoja nawe,
n'abageranga naawe,
na katika mito
ne omuminga
haitakugharikisha.
ntegirikusanyawo.
Uendapo katika moto,
Bw'onaatambulanga okuyita mu muliro tosiriranga,
hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
so n'omuliro tegulyakira ku ggwe,
Maana mimi ni Bwana
kubanga nze ndi Mukama Katonda wo, omuntu omutukuvu wa Isirayiri,
Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
omulokozi nawoyo Misiri.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Nakujja Omumisiri nga okuba ekinunulo kyo,
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako,
Kusi ne Seba ku lulwo.
kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Tuwachie pale. Amen.
Amen.
Tukamate 18 na 19, ile ile Isaya
Tutwale
inasemaje?
Isaya 18
19 verset 18 na 19, pale pale.
18:1.
43,
43 18 19.
43:18 ya Isaya.
Isaya 43 mstari wa 18 na 19, tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo inasema nini? Amina.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Usikumbuke mambo ya zamani,
Tojjukira ebyadda.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
tobirowoozangako.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Laba. Haleluya, amen, amen.
Amena.
Benjamin, naribisha tena mikrofoni, ilikuwa mzuri sana tulianza, unaigusa kurudisha kwa ilikuwa tafadhali. Neno la Mungu linasema,
Ebigambo bya Katonda bigamba nti
tazama
tunula,
e Yakobo,
e Yakobo,
we Israeli, kwe Israeli, nze nzeka
e Israeli, mimi mwenyewe Mungu wako, usiogope, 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 juu uko wangu.
Katonda wo, totya, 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 lwakubanga oli wange, nakulonda, nakulonda nzeka, nze Katonda wo, nze nakutonda, nze nakutonda, totya, oli wange.
Nilikuchagulaka mi peke, nilikuchagulaka mi njo Mungu wako, mi njo nilikuumbaka, mi njo nilikuumbaka. Usiogope, uko wangu.
Lwaki totatya?
Jua nini usiogope?
Lwakubanga oli wange, gwe Yakobo na gwe Isirayiri.
Juu uko wangu. Wenjo Yakobo na wenjo Israeli.
Jjukira Katonda abadde ayagala kuwa Yakobo emikisa, na Yakobo nalwana na malayika, nalwana na malayika.
Usikumbuka Mungu sasa napenda kubariki Yakobo. Yakobo akagombana na malaika, akagombana na malaika, Mungu mzima akagombana naye na akamwambia, sitakuachilia, sitakuachilia kama haunipatie baraka.
Kitegeeza Katonda omulamu nalwana na Katonda, namugamba sijja kuta, sijja kuta bw'otompadde emikisa. Njagala leero sooka ompe emikisa, ompe emikisa nkuta ogende.
Napenda nikwambie leo, unipatie kwanza baraka, unipatie baraka njoo nikuache uende.
Bw'oba togimpadde sijja kuleka ogende, sijja kuta ogende, naye sooka ompe emikisa bw'ode wuwo.
Kama unipatie, sitakuachilia uende, sitakuacha uende. Fanya kwanza, unipatie kwanza baraka njoo uende kwako.
Malayika n'agaana, malayika n'alwana.
Malaika akakatala, malaika akapigana.
Yakobo n'amugamba, bw'otoyagala kumpa emikisa obireke, nange nzija kuleka tulwane mpaka.
Na Yakobo akamwambia, kama upendi kunipatia baraka uviache, na mimi sitakuachilia, tugombane mpaka.
Yakobo n'alwana, n'alwana, lutalo luyitirivu,
Yakobo akagombana na akaendelea kugombana, vita ya hatari sana, vita ya nguvu sana, vita ya kuendelea, ikashinda ya kondoo, ikashinda na ya ng'ombe, ikashinda na M23, ikashinda na Waarabu na ya Hamas na Israeli.
lutalo lw'amaanyi, lutalo luyitirivu, lusinga n'olw'endiga, lusinga n'olw'ente, lusinga n'olwa M23, lusinga n'Abaarabu, olwa Hamasi na Isirayiri. Kugambye omwana oyo n'ayimirira n'alwana, abadde alina objective, abadde alina target.
Nakwambia mtoto ule na akasimama na akagombana, alikuwa na objective, alikuwa na objective.
Ompe emikisa, ompe emikisa omwaka guno, ompe emikisa omwaka guno.
Unipatie baraka, unipatie baraka kwa mwaka hii, unipatie baraka kwa mwaka hii.
Njagala ndabe amaanyi omwaka guno, njagala emotoka omwaka guno, njagala epuloti ya kanisa omwaka guno, njagala
Napenda nione nguvu, mimi napenda gari mwaka hii, mimi napenda parcel ya kanisa mwaka hii, Zote.
Haleluya.
Amena.
Malayika n'alaba bukedde, bukedde, ono tajja ndeka ngende, kamute kamuwe, n'amuwa emikisa, asookera okukyusa erinnya.
Malaika kaona bunakucha, bunakucha, huyu hata niachilia niende, acha nimwachie, acha nimpatie. Na akampatia baraka na akaanzia kubadilisha jina.
Amen, amen.
Amena.
Leka Katonda akyuse erinnya lyo leero.
Acha Yesu abadilishe jina lako siku ya leo.
Katonda akyuse erinnya lyo omwaka guno, asooke akyuse erinnya.
Acha Mungu abadilishe jina lako mwaka hii. Aanze kwanza kubadilisha jina yako.
Babadde balaba nga tojasobola, naye akyuse erinnya bakulabe ng'osobola.
Walikuwa nadhania hautaweza, lakini akibadilisha jina wataona kama unaweza.
Babadde alaba nga toyinza funa embaga, akyuse erinnya akuwa embaga.
Walikuwa naona kama hautapata ndoa, abadilishe jina akupatie ndoa.
Babadde bagamba ojafa n'obulwadde, naye akyuse erinnya akuwa obulamu.
Walikuwa nasema utakufa na ugonjwa, lakini abadilishe jina akupatie uhai.
Nakugambye prayer ya leero, nakugamba leero prayer.
Nakwambia maombi ya leo, leo ni maombi.
Yakobo Katonda namukyusa erinnya, namugamba tokyali Yakobo, nkuwadde erinnya lya Isirayiri.
Yakobo Mungu akambadilishia jina, akamwambia uko tena Yakobo, ninakupatia jina ya Israeli.
Isirayiri kitegeeza ki?
Israeli inamaanisha
Kitegeeza egundi taifa teule.
taifa teule.
Taifa teule kitegeeza ki? Kitegeeza abaana Katonda yekka ayerondera.
Taifa, watoto ambao Mungu amechagulia mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Abaana Katonda yekka ayerondera.
Watoto wenyewe Mungu anachagulia wenyewe.
Amawanga,
Taifa.
amawanga Katonda ayerondera yekka.
Taifa. Taifa zenye Mungu anaichagulia yeye peke.
Haleluya.
Amen.
Kitegeeza namukyusa erinnya.
Inamaanisha kwamba alibadilisha jina.
Yakobo kyabadde ki?
Yakobo alikuwa nani?
Yakobo abadde mubbi, mubbi, muyaaye, musirusiru.
Alikuwa mwizi, mubaya, mwizi, mwenye ana akili.
Akulaba olina akasente akaba, akulaba olina emikisa agiba, alaba olina sente aziba, olina kapuloti akaba.
Akiona uko na pesa analia. Akiona uko na baraka anaziiba. Akiona uko na pesa anaziiba. Akiona uko na kaparsela na kaiba.
Katonda n'amukyusa erinnya ly'omubi, n'asooka amuwa erinnya ly'emikisa, n'akugamba leero tojabeera mubbi, naye ojabeera omwana nalonda ye nzeka.
Mungu akambadilisha jina ya mwizi, akampatia jina ya baraka. Na akamwambia leo hautakuwa tena mwizi, utakuwa mtoto ambaye nimechagua mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Lw'ensonga leero nkusabire, naawe erinnya wabadde nalyo omwa 24, Katonda alikyuse akuwa erinnya ly'emikisa, erinnya ogyatambulamu omwaka gwonna, erinnya ogyatambulamu mu mwaka gwonna.
Leo mimi nakuombea na wewe jina ndio ulikuwa nayo mu 2024, Mungu aibadilishe akupatie jina ya baraka, jina yenyewe utatembea nayo mwaka hii, jina yenyewe utatembea mwaka yote.
Babadde bakulaba ng'oli musiru, naye leero Katonda akuwa amaanyi olabike ng'olina amagezi.
Walikuwa kuona kama huna akili, lakini leo Mungu akupatie nguvu uonekane mwenyewe uko na akili.
Babadde balaba nga tosobola, naye leero kutandika leero Katonda akuwe balabe nga tewaliwo muntu ayinza sobola nga si ggwe.
Walikuwa naona hautaweza, lakini leo, kuanzia leo, leo Mungu akupatie. Hakuna mtu mwenye simama mwenye anaweza kama sio wewe.
Haleluya. Bwe waliwo omuntu antegedde akuba engalo ez'amaanyi.
Amen. Kama kwa mwenye anaelewa piga mikono ya nguvu sana.
Amina, amina.
Amen. Amen.
People are seeing you like you are useless, you are without value, you cannot do anything.
Watu wako kuona kama haufai kitu, hauna valeur, hauwezi fanya kitu, lakini leo ninakuombea, acha Mungu akupatie nguvu,
But today I pray to you, let God give you the power that give you the honor. Huh?
akupatie honor. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Everyone who is seeing you like you are nothing, start to see you like you are someone with power.
Kila mwenye mwanakuonaka hauko kitu, acha kuone kama uko mtu mwenye na nguvu.
Ah, chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ate naboyita mu muliro,
No, hata unapita moto,
naboyita mu mazzi, mu nyanja, omwala gujjudde ne bakusuulamu, baagala ofe.
hata unapita maji, unapita mulaki, mai na yala na wanakutupa mule, wanapenda ukufe.
Katonda akugambye leero, tofa, tojafa, naye nze Katonda nja kulokola mu mazzi ago.
Mungu anakuambia leo hautakufa, hautakufa. Lakini mimi Mungu nitakuokoa mwa ile maji.
Nabo bakusindika, acha niseme mu Kiswahili, hata wakutume maradi, hata wakutume mai,
Na bakusindika maji.
hata watume mabulozi.
Na wasindike dogo.
Yesu anasema yeye ndio mwokozi wako, hata katika uvuli wa bonde mauti atakulinda, usiogope.
Katonda Yesu agambye ye mulokozi wo. Nabo banga bakusindikira byakuba byakuta aja kukuuma tofayo.
Haleluya.
Amena.
Tofayo, tweraliikirira.
Usijali.
Wabadde olaba tebitambula omwaka guwedde, wabadde olaba nga tewaliwo ekintu kigenze maaso, naye leero teweeraliikirira.
Uliona havikuendelea mwaka ijaisha. Uliona kuna vinaendelea mbele. Lakini leo usijali.
Katonda akugambye mu bigambo byo, gwe oli wange, teweeraliikirira, tofaayo, nja kuwa byonna by'oyagala.
Mungu anakuambia maneno yake leo, wewe uko wake. Usijali. Vyote wenye unahitaji atakupatia.
Nabo baagala ofe, tojafa, lwakubanga nze Katonda mutonzi wo, nze nsalawo.
Wanahitaji ukufe, hautakufa. Lakini mimi ndio Mungu mwenye kuumbaka, mimi ndio niko na neno la mwisho.
Amina.
Amen.
Njagala social media Waliwo akatabanyi kamu kagamba, ate gwe njakuwa obutwa ofeereyo.
Mimi napendaka internet sana. Nakupatia sumu kufe.
Naye akakaana ne kamugamba, ng'obuze ekubo, sigwe olina amaanyi, omutonzi waffe gy'asalayo.
Lakini katoka akamwambia, mbona potea njia? Haiko njoko na nguvu. Muumbaji njoko neno la mwisho.
Ne bw'ogimpa ejabeera vitamini C, ne bw'ogimpa ejabeera vitamini D, ejabeera vitamini W, ejabeera vitamini I, ejabeera vitamini X, ejabeera vitamini yokuwonya omusujja n'obulwadde.
Na hata unanipatia sumu, itakuwa vitamin C yangu. Na hata unanipatia, itakuwa vitamin D yangu. Itakuwa vitamin W yangu, itakuwa vitamin A yangu. Itakuwa vitamin X yangu. Itakuwa vitamini ya kuniponya malaria.
Ompadde obutwa nfe, naye n'obutwa obusanga nabadde n'omusujja gwa malaria, naye bwe buyingira omunda nagubeera ddagala ly'okuwonyeza omusujja.
Utanipatia sumu nikufe. Lakini ile sumu itakuwa niko na malaria. Lakini sasa inaingia ndani, itakuwa uponyaji, itakuwa dawa ya kuponyesha malaria.
Lwakubanga Katonda omulamu ndiwe ayimiridde ku sayidi yange, ayimiridde ku lwange, ayimiridde okundokola, ayimiridde okulwanyira, ayimiridde ku sayidi yange, alwane olutalo.
Kwa sababu Mungu mzima niko wake, anasimama ngambo yangu, anasimama pembeni yangu, anasimama juu aniokoe, anasimama juu anipiganie, anasimama ngambo yangu, anapigana vita.
Amina, amina.
Amen.
Ojja atya ki?
Unaogopa nini?
Ojja atya ki?
Unaogopa nini?
Tolina okutya. Gamba omuno tolina okutya.
Usiogope. Usema usiogope.
Gamba omuno omwaka guno tolina okutya.
Ambia mwenzako mwaka usiogope.
Gamba omuno tolina okutya.
Ambia mwenzako usiogope.
Amen, amen.
Amen.
Wabadde ne project okugula emmotoka.
Ulikuwa na project ya kuuza gari.
Tewayiseewo.
Haikutimia.
Naye nkugambye Mukama oku kigambo kino agikuwa emmotoka.
Lakini nakwambia Mungu kwa neno hili akupatie gari.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Isaya agambye bweti,
Isaya anasema hivi,
nze
mie
njakola ekigambo kipya,
ndafanya neno jipya,
njakola ekintu kipya.
ndafanya kitu kipya.
Nze njakola ekigambo kipya, njagulawo amakubo,
Mie ndafanya neno jipya, ndafungula manjia,
njagulawo amakubo.
ndafungula manjia.
Amakubo gabadde mazibire, amakubo gabadde mazibye, naye njakolawo amakubo.
Manjia zilikuwa nafungiwa, zilikuwa nafungiwa manjia, lakini ndafanya manjia.
Amakubo nze Katonda njagagulawo.
Manjia zenye mie Mungu ndazifungula.
Enzigi zabadde nzigale, amadirisa gabadde mazigale, enzigi zabadde nzigale, project zabadde nsibye, embaga zabadde nsibye, obulamu bwabadde busibye.
Milango zilikuwa nafungiwa, madirisha zilikuwa nafungiwa, milango zilikuwa nafungiwa, projet zilikuwa nafungiwa, ndoa zilikuwa nafungiwa, maisha yalikuwa nafungiwa.
Naye Katonda ayogedde leero, njagulayo amakubo.
Lakini Mungu anaongea leo, ninafungula manjia.
Gamba makubo, yogera makubo, gamba makubo, gamba makubo, amakubo g'esente, amakubo g'emikisa, amakubo g'obulamu, amakubo g'emmotoka, amakubo g'amapuloti.
Sema manjia, sema manjia, sema manjia, sema manjia, manjia za pesa, manjia za baraka, manjia za maisha, manjia za magari, manjia za maparcel.
Nze Katonda njagulawo amakubo, amakubo mangi njagagulawo.
Mie Mungu ndafungula manjia, manjia za mingi ndazifungua.
Byonna ebyabadde tebitambula bijatambula.
Vyote vilikuwa vitembee, vitatembea.
Omwaka guno ojabiraba, ojayimirira ng'obiraba n'amaaso go.
Mwaka hii nitaviona, nitasimama na unaviona na macho yako, maisha utaiona.
Obulamu njabulaba, byonna byabadde bisibye omu linnya lya Yesu bisumululwe, omu linnya lya Yesu bisumululwe.
Nilikuwa nafungiwa katika jina la Yesu ifunguliwe, kwa jina la Yesu ifunguliwe.
Obulamu bwo bwabadde busibe busumululwe.
Maisha yako ilikuwa nafungiwa, ifunguliwe.
Embaga yo yabadde nsibe esumululwe.
Ndoa yako ifunguliwe.
Buli bintu byo byabadde bisibye bisumululwe mu linnya lya Yesu, bitwale.
Vyote kwa nafungiwa vyako ifunguliwe katika jina la Yesu. Vikamate.
Amen, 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 amen.
Amena. Amena.
Buli kintu kyabadde kisibye oku kigambo kino kyabisumulula.
Kila kitu kilikuwa nafungiwa, kwa neno hili tafunguliwa.
Njagulawo amakubo, amakubo, amakubo gali mangi, amakubo gali mayitirivu, gali nga 100, gali nga 500, gali nga 500, gali nga 200.
Tafungula manjia. Manjia. Manjia ni za mingi. Manjia ni za mingi. Ziko saa 100. Ziko saa 10,000. Ziko saa 500. Ziko saa 200.
Gwe naawe oli mu kkubo, oyimiridde, oli ku junction, tomanyi olagewa, tomanyi oba ogende eno oba ogende eno, oba odde emabega oba ogende maaso, oli awo makati, oyimiridde, otimirira, tolina yakuyamba, tolina akuwulira olusonyi, tewali akuwulira nga akuwulira obeere nga kutegeera, tewali.
Lakini na wewe uko mjia, unasimama, uko kuropwe, au uende wapi? Au kama uende huku, kama uende huku, ama urudie nyuma, ama uende mbele. Unasimama katikati, unasimama, unasimama, hauna watakusaidia, hauna mwenye kukusikia, hauna mwenye anakuelewa, hakuna.
Buli bw'oyinza gamba problemu yo, akulaba ng'oli muyaaye, akulaba ng'oli musiru, alaba ng'obwongo butabuse.
Hakuna mwenye anaweza ambia problem yako. Kila mwenye atakwambia uko mwizi, hauna akili, hauna sababu akili yako ina marche.
Naye nze nkugambye kuyitira ekigambo kino, Katonda ayogedde, si nze, si nze, njagulawo amakubo.
Lakini kupitia neno ya leo Mungu anasema haiko mie, sio mie, mimi nitafungula manjia.
You are lost.
Unapotea, mbona sikuelewi?
You are lost.
Uko kimya sana. Nakwambia leo ndakuombea.
You are quiet.
Amen, amen.
But today I will pray for you.
Na prayer yangu ni maombi. Hii mafundisho yangu ni maombi.
Na bino byenjigiriza byonna is a prayer.
Tulisema leo tutaomba. Usiwazie ingine mahubiri, njoo mahubiri.
Tolowooza nti waliwo okubiri kulala nga si kuno.
Na kila mzazi lazima anenee watoto wake baraka za mwaka.
Naye buli muzadde alina n'okugamba ebigambo eby'emikisa ku baana be.
Amen, amen. Ukiona mzazi mhanenee watoto yake mwaka wa amani, wa baraka, wa mafanikio, ona kama haiko sérieux.
Bw'olaba omuzadde nga tagamba abaana be bafune peace mu mwaka, oyo si muzadde mulungi, tali serious.
Amen, amen. Na mimi maombi yangu ni kwamba Mungu afungule njia.
Naye byenkusabira leero, Katonda agulewo ekkubo.
Katonda agulewo amakubo. Amakubo gabadde masibye.
Manjia zilikuwa nafungiwa, nilikuwa naongea, ulikuwa katikati, haujua uende wapi.
Nabadde njogera, wabadde makati, tomanyi olagewa. Osinga na barefugee, osinga na barefugee, oli wano.
Kushinda na warefugee, kushinda na warefugee huko hapa.
Katonda, kole bizinesi ki?
Mungu, nifanye business gani?
Tunde mukene, tunde binyeebwa, tunde galiki, kole ki?
Niuzishe mukene, niuzishe kalanga, niuzishe hai, nifanye nini?
Kama Katonda, mpulira nange.
Mungu nisaidie nisikie.
Njagala nkole bizinesi, sirina capital.
Napenda nifanye business. Sina capitals, sina mtaji, lakini Mungu
Nebuuza Mukama Katonda, ayi Mukama, nange nkolere ki? Omwoyo gwange gweyayaana, omwoyo gwange gweyayaana, gweyayaana Mukama, nkola bizinesi naye tetambula.
nifanye nini? Roho yangu iko nalia. Roho yangu nayayuka. Roho yangu nayayuka. Nifanye business gani? Lakini haitembee.
Mukama Katonda, ng'ekkanisa tetambula.
Mungu mzima, kanisa itembee bien.
Mukama Katonda, nsabye embaga, emyaka egenze, Katonda nga tebitambula.
Naomba ndoa, miaka inaenda, haviendelei mbele.
Kiri kitya ssebo? Owerabidde omwana wo, olabidde omwana wo, naye leero ekigambo kya Mukama kizewu kikugambye totya.
Unasahau mtoto wako, unasababu mtoto wako, lakini leo maneno ya Mungu inatuambia kuambia kwamba nakwambia wewe usiogope, juko wangu ndafumbula manjia, manjia.
Lwaki? Lwakubanga oli wange, ndagulawo amakubo. Amakubo wewabadde makati y'amakubo, tomanyi olagewa, naye ekigambo ekya Katonda kyobulamu.
Uko katikati ya manjia, haujua uende wapi, lakini neno la leo inasema,
Ekigambo kya Katonda ge mazima.
maneno ya Mungu inasema njo kweli.
Ekigambo kya Katonda bebulamu.
Maneno ya Mungu njo maisha, njo uzima.
Tambula mu kigambo kya Katonda.
Tembea maneno ya Mungu.
Gwe tolina okulaba, oli muzibe w'amaaso, oli muzibe w'amaaso.
Usiangalie, usiangalie uje wafungiwa macho. Unafungiwa macho.
Naye gamba oku kigambo kino, ayi Katonda, ogambye onaagulawo amakubo.
Lakini sema kwa maneno hii Mungu unasema utafungula manjia, lakini mimi kazi yangu ni kushimama, ni kuanza kutembea, kutumika, kutembea.
Ize mulimu gwange just to stand up, to start to walk, to walk, to walk. God, I bring all my steps in your hands.
E Mungu, nakamata etape zote mu mikono yako Mungu, niongoze Baba, nahitaji presence yako Baba, nilinde, nilinde, niongoze mwai mwaka
Father, lead me. Father, I need your presence. Father, guide me. Father, guide me. Guide me. In this year, 2025, I need you guide me.
2025 nahitaji kuwa pamoja na mimi, Roho wako wa Mungu aniongoze, kwa sababu peke yangu ndapotea njia, peke yangu ndaharibika, lakini kwa pamoja na wewe sitaharibika.
Holy Spirit of the Lord, guide me. Because myself, I can lose the way. Myself, I can perish. But if I'm with you, I will not perish, but I will follow you. I will follow a true way.
Ndafuata wewe, ndafuata njia kweli, ndafuata njia kweli na ndaweza juu niko pamoja na wewe, juu yuko pamoja na mie, sitashindwa juu uko pamoja na mie.
I will follow a true way. And I will succeed because I'm with you. Because you are with me. I cannot perish because you are with me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm going to open the way.
Ndafungula manjia, njia
The way. Even 100 way.
hata njia saa ndazifungula,
I'm going to open it. Ne bwe Setaani abanga azisibye, Katonda bw'ayogera tewaliwo ayinza gaana.
na hata shetani anazifunga. Mungu akiongea hakuna mwenye katala.
Katonda bw'asiba tewaliwo agula.
Mungu akifunga hakuna mwenye fungula.
Katonda bw'agulawo tewaliwo ayinza siba.
Mungu akifungula hakuna anayefunga.
Totya mulabe, totya mulabe, totya mulogo, totya family, totya muntu.
Usiogope adui, usiogope adui, usiogope mlozi, usiogope jamaa, usiogope mtu.
Gweyimirira okumwaka guno n'ekigambo kino kikugambye totya, totya, lwakubanga oli wange.
Wewe simama mwaka hii na neno hili nakwambia, usiogope, usiogope. Kwa juko wangu simama, fanya business, uko na Mungu.
Yimirira, genda okola bizinesi, olina Katonda. Genda ogambe otandike byembaga, ndi nawe.
Wewe ndio anza ya ndoa, niko pamoja na wewe.
Bw'oba tolina maali, bw'oba tolina sente, yimirira, twala obudde, gamba Katonda, nyimiridde, nze ngenze nkulembera Katonda.
Kwa kama una pesa, kama una nguvu, simama. Simama, pata wakati uende kwa Mungu. Simama, ambia Mungu simama, mimi nenda. Nitangulie Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Buli kintu kyayogedde ajja kikola.
Kila kitu yenye Mungu anaongea atakifanya.
Sooka osome Yokaana 14
Soma Yohana 14
Olunyiriri lwe 14.
Na mstari wa 14.
Yanguwa, Yokaana 14.
Yohana 14
Yohana 14
Ya.
14.
na mstari wa 14.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Ne bwe munsaba byonna ekigambo kyonna ku linnya lyange njalikola.
nitalifanya.
Atusikii ddamu.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Nabwe gwe nze kanisa ya Throne of God tusabe ekintu ku linnya lya Yesu
Tuombe kitu kwa jina la Yesu.
nitalifanya.
njakikola.
Nitaifanya.
Leero omwaka guno bw'osaba ente, bw'osaba emotoka, bw'osaba embaga, bw'osaba ennyumba, abawala bali wano bonna Mukama abawe embaga omwaka guno.
Leo mwaka hii ukilomba ng'ombe, ukilomba gari, ukilomba ndoa, ukilomba nyumba, badada biko hapa, Mungu awapatie ndoa mwaka huu.
Abawala bali wonna Mukama abawe embaga, lwakubanga kigambo kya Katonda omu linnya lya Yesu.
Bakita biko hapa, Mungu awapatie ndoa kwa sababu ni neno la Mungu. Kwa jina la Yesu.
Nabo ababeera abalogo babadde basibye nga tojja wasibwa omu linnya lya Yesu.
Kama watawalozi wanasimama, panafunga njia. Katika jina la Yesu ninavifungula katika jina la Yesu.
Mbisumulule mu linnya lya Yesu. Ofuna embaga, embaga ey'emirembe, ogatibwe mu kanisa, ogatibwe mu kyake, okola essanyu y'abazadde bo omu linnya lya Yesu ku mwaka guno.
Upate ndoa, ndoa ya amani. Ubarikiwe mkanisa, ubarikiwe mkanisa, ufanye furaha ya wazazi yako katika jina la Yesu mwaka huu.
Ne bw'obadde osaba ennyumba, Katonda akuwa ennyumba omwaka guno.
Na alikuwa analomba nyumba, Mungu akupatie nyumba mwaka hii, akupatie nyumba.
Katonda akuwa ennyumba. Wabadde otunda puloti nga byaganye, Katonda akuwe kasitoma omwaka guno, akuwe kasitoma omwaka guno, akuwe kasitoma omwaka guno.
Ulikuwa unauzisha parcel bisha katala, Mungu akupatie customer. Mwaka hii akupatie customer. Mwaka akupatie customer.
Mama Kintu akuwe kasitoma, akuwe kasitoma omu linnya lya Yesu, akuwe.
Mwaka huu mama Kintu akupatie customer, akupatie customer katika jina la Yesu.
Hauyafanya hata kopi ya 50 milioni.
10 Tokola ngako
Mungu akutoshe mumamilishile, akupandishe mumakopi ya milioni.
Katonda kuje mu 10,000 akutwale mu za millions.
Amen, amen.
Amen.
Kupitia neno la Mungu akutoshe mumashile, akubebe mu madola, hapana maendola, akutwale ma 50,000 dola, ma 100,000 dola, eh?
Kuita mu kigambo cha Katonda akuje mu shillings, akutwale mu dollars, si mu dola emu, akutwale mu
Mitwalo 10 ya dola, mitwalo 100 ze dola,
100,000 dollars, akutwale mu 200,000 dollars.
mitwalo 200 ze dola. Olaba nga tekisoboka, naye ku kigambo kya Katonda bisoboka.
Unaona sasa haviwezekani, lakini mu maneno ya Mungu vinawezekana.
Jeremiah 39.
Yeremia
Jeremiah 39.
39.
What the Bible say?
Yeremia 39, Biblia inasema nini?
Verse 18. I'm going to finish.
Yeremia 39 18.
Kama haukunisikia basi. 39:18, what the Bible say?
39 18.
Kitabu cha Yeremia
39 18.
Sweet.
39:18.
Aha.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana ni yakini
Lwakubanga
nitakuokoa,
nja kulokola,
wala hutaanguka kwa upanga,
wala tojagwa omujambiya.
lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumaini mimi, asema Bwana.
Oh. Aha. Asema
Bwana.
nze Katonda nkugambye tojafa kujambiya.
Mie Mungu mimi nakwambia hautakufa kwa upanga.
Tewaliwo omuntu ajja kutta nejambiya.
Hakuna mtu atakuwa na upanga.
Kitegeeza tewaliwo omuntu ajja kutta, tewaliwo omuntu ajja kukwatako, tewaliwo obuyinza bukukuta gwe, tewaliwo obuyinza kuta mwana gwe, tewaliwo obuyinza kukuta muwala gwe, tewaliwo obuyinza kukuta mwana gwe, teyalina obuyinza bwakuta musajja gwe.
Inamaanisha hakuna mtu atakuua. Hakuna mtu mmoja atakubana atakugusa hapo. Hakuna uwezo yenye anaweza kukuua wewe. Hakuna uwezo yenye anaweza kukuua wewe. Hakuna mwenye anaweza kuua dada wewe. Mtoto hakuna mwenye anaweza kukuua. Hakuna mwenye na uwezo, kwa sababu mie Mungu mimi nakulindaka.
Lwaki? Lwakubanga nze Katonda nkukuuma. Beera mukakamu, beera n'emirembe, omumwoyo gwo mubeere emirembe, totya, toweeraliikirira, obulamu nze mbukuwadde.
Tulia, kuwa na amani roho yako, kuwe amani, usiogope, usijali maisha mimi nakupatia naye.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nze nkuwadde obulamu, nkuwadde obulamu.
Mimi nakupatia uzima. Nakupatia uzima.
Don't fear anything.
Usiogope kitu.
Don't fear anything.
Usiogope kitu.
There is no one who will make you perish because the Lord is with you.
Hakuna mwenye atakufanya usumbuke kwa sababu Mungu iko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Hallelujah.
Amena.
Usiogope.
Totia.
Usiogope mwaka hii.
Totya mwaka guno.
Usiogope mwaka hii.
Totya mwaka guno.
Nja kulokola.
Ndakuokoa.
Tojafa.
Hautakufa kwa juu ya upanga.
Kulwajambia. Obulamu bwo bujabeera bulungi bw'emirembe.
Maisha yako itakuwa ya amani.
Lwakubanga wazikiriza munze.
Kwa sababu uliamini mumie.
Lwakubanga wazikiriza erinnya lyange.
Kwa sababu uliamini jina langu.
Yoeli sura 2 mstari wa 2 na 5 na 2 na 6. Yoeli sura 2 mstari wa 2 na 5 na 2 na 6.
Kitabu cha Yoeli sura 2
Kisha usimame mahali ulipo.
mstari wa 20 na mstari wa
Hii maneno ikamate.
Neno imirire woli bino bigambo bitwale.
25 na 26.
Amen. Kwanza nawaza tunaweza simama.
Tunasoma
Tuyimirire.
Neno nasema kitu naona kipokea. Tusome kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Yoeli sura 2 mstari wa 25 na 26. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Acha tusiinterprete pale. Rudilia vizuri. Kama ungana simama, ungana ikalo simama. Tusome.
Tunasoma. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa
na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa
nililotuma kati yenu.
Ngoja. Mungu anasema ulipoteza vitu mingi, ulipoteza miaka bila kazi, ulipoteza miaka bila kuprosper, ulipoteza wakati, lakini c'est encore possible, c'est encore possible. I will return back. I will bring back all years you have lose. Si ndio vile Waingereza? Miaka yote uliyopoteza, c'est encore possible. Kwa Mungu hakuna retard. Mwanadamu ndio anakuwa kana retard. Ulishaona miaka inakimbia, wewe ndio uko nakimbia, lakini miaka haiyakimbia, ingali pale pale, kwa sababu dunia inajirepetaka. La terre tourne autour, la terre tourne autour. Amkusoma géographie? Autour du soleil. Kusema bukikucha mwangaza inaingia, dunia inaanza zunguruka, inazunguruka tena bunaingia, sababu unaingia tena bunakucha, kusema hakuya kuwaka mwaka inayopita, kwa sababu Mungu ni mzee wa siku, kijana wa miaka, mtoto wa miaka. Mungu hayabadilikaka, wenjo nabadilikaka. Guochuka poyangazo mwaka ochuka, lakini nakwambia Mungu akurejesheye miaka ambayo uliyopoteza, miaka uliyoona haikukufalia, miaka uliona haina maana kwako, miaka uliona haukufalia kitu, miaka ambayo uliyopoteza, miaka ambayo uliyopoteza, vyote ambavyo vilipoteza katika jina la Yesu vikurudie. Miaka ambayo uliyopoteza katika jina la Yesu ikurudie. Vyote ambavyo ulipoteza vikurudie kwa jina la Yesu. Ulipoteza ndoa, ikurudie kwa jina la Yesu. Ulipoteza furaha ya ndoa, ikurudie kwa jina la Yesu. Ulipoteza Bwana, akurudie kwa jina la Yesu. Ulipoteza mali, ikurudie kwa jina la Yesu. Ulipoteza fiancé ambaye angekuoa, leo inakuwa ni habari tu ya kuanganga na kuambia Mungu akurejeshee. Ulipoteza vyako vyote ambavyo ilikuwa vya maana, Mungu akurudishie. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu, tuombe kwa dakika chache. Nashuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa, Yesu nisaidie. Nashuka chini, chini, mikono yangu naweka juu,
Nimeshuka
Alama ya kushindwa, wewe njoo unipige.
Yesu Oh, nashuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa, Yesu nisaidie, nashuka chini.
Alama ya kushindwa, Nimeshuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa, Yesu nisaidie.
Yesu we, alama Yesu, tena nashuka chini
Nimeshuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa, Yesu nisaidie.
Baba, oh alama, oh twashuka chini trone, mikono yetu twaweka juu, alama ya kushindwa, Yesu utusaidie Baba,
Tumeshuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa,
oh alama Yesu. Katika maisha yangu mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa, Yesu unisaidie, nashuka Baba,
Nimeshuka chini, mikono yangu naweka juu, alama ya kushindwa,
oh alama. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe sauti Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tena Bwana Yesu, sauti yako Bwana Yesu. Nashuka mbele zako, nashuka mbele zako, naweka mikono juu, alama ya kushindwa, alama ya kushindwa. Sema na sauti, alama ya kushindwa. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Bila weye, bila weye sitaweza, bila weye ndaanguka, bila wewe ndapotea. Sauti, bila weye ndapotea, bila weye ndaangamia. Adui zangu wataniangamiza, adui zangu watanikula mbichi, adui zangu wataniharibia maisha. Lakini Yesu, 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 nakuja kwako, nisaidie, niongoze, niongoze mwaka huu, mwaka huu, sauti, mwaka huu, mwaka huu nishinde, mwaka huu nisishindwe, mwaka huu niweze, mwaka huu niweze, katika kila pepo zote zilisema nishindwe, leo nazikanyaga, nazikanyaga. Shetani sikia, shetani sikia, uzima wangu, maisha yangu, kazi yangu, maisha yangu, ndoa yangu, watoto wangu, acha sante yangu, acha pesa zangu, acha mwaka hii na kutangazia, sitashindwa, ndaendelea, sitashindwa, ndaendelea katika jina nene mema, jina nene mema, jina nene mema, jina nene mema kwa watoto wako, nena mema kwa watoto wako, nena mema kwa jamaa yako, nena mema kwa ndoa yako, nena mema kwa watoto wako, nena mema kwa ndoa yako, nena mema kwa jamaa yako. Acha nikwambie, ni dimashe sasa. Baba anabariki watoto wake. Ni mwaka ambao mnabarikiwa. Hii mwaka mubarikiwe. Ulikuwa unapoteza usipoteze. Ulikuwa na esprit ya kufuatilia ukufe usikufe. Vyote tunavikanyaga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana umupe ndoa, umupe mali, umupe kazi, umupe pesa, umupe vyote. Mwaka hii aone réussite. Alikuwa anaona échec, aone réussite, asieshue, aendelee mbele. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuomba, nakuomba mwaka hii Baba, nionee huruma. Miongoni mwa wale ambao utaonea mema, niwe wa kwanza. Miongoni mwa wale utabariki, niwe wa kwanza. Nifalie kazi yako, nifalie jamaa yangu.
Nifalie kanisa, nifalie wandugu, nifalie marafiki. Baba, mwaka huu nahitaji, nilipoteza pesa mingi. Hii mwaka nakataa pepo ya kupoteza, nakataa pepo ya kukataliwa, nakataa pepo ya kupoteza marafiki, nakataa pepo ya kupoteza unyumba, nakataa pepo zote za kunifuatilia juu nirudi nyuma. Katika nyamaza ulipo. Mungu, kupitia neno hili Yoeli sura 2 mstari wa 25 na 26. Rejesha miaka ya umama iliyoliwa na nzige, miaka ya udada iliyoliwa na nondo. Hawa wadada wapatie ndoa kwa mwaka huu. Hawa dada wapatie ndoa. Wadada tafadhali mnipatie dakika 2, mjoge mbio mbio hapa, dakika 2 tu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mbele za macho yako Baba, yule ambaye amefika hapa na moyo wake uko wazi kwamba lote ambalo tunakiri atalipokea. Leta ndoa tena kwa kanisa hili. Tulikuomba miaka 3 iliyopita uliifanya. Wapatie ndoa kwa jina la Yesu. Wafungulie milango kwa jina la Yesu Kristo. Lote lililofungwa lifunguliwe katika jina la Yesu. Wapatie ndoa kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaomba ni kwa jina la Yesu. Milango ya ndoa ionekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaombea wazazi wote hapa, Mungu watendee mema. Wababa wote wape pesa, wababa wote wape mali, wamama wote wape akili, wape na pesa na gerance ya nyumba zao kwa jina la Yesu Kristo. Wafalie kanisa, jamaa zao, waume zao na dunia mzima. Amen. Mungu akubariki. Amen.